Kuna vitu vingine havihitaji ubishi, na hili kiuhalisia sio tu kwenye mitandao ya kijamii, bali nimeweza kupata nafasi ya kupita mtaani na kuweza kunukuu taarifa ambazo bado pia zimezidi kuwaumiza sana vichwa wananchi. Maumivu yamekuwa ni makubwa sana, kila mmoja amekuwa akihoji na kutamani kuweza kujua ukweli kuhusiana na swala zima la mkuu wa mkoa Paul Makonda kutokea Arusha. Bila shaka wananchi wengi sana wamekuwa wakiwa na uchu na wamekuwa na chachu kubwa sana ya kutamani na kuelewa ya ni nini ambacho kimeweza kumsibu, na pia tu kingine ambacho kwa sasa hivi wananchi wengi sana wanatamani kuweza kuelewa ni kwamba wakina nani ambao walikuwa wanataka kuweza kumuua mkuu wa mkoa wa Arusha na ambao wameweza kuhusika kumwekea sumu katika chakula chake. Bila shaka umekuwa ni uchu mkubwa sana na umekuwa ni upendo kutokea kwa wananchi kutokana pia na the way alivyoweza kuitengeneza CV yake katika upambaniaji wa kisiasa katika taifa letu la Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi, chama cha CCM. Paul Makonda ushawishi wake umekuwa ni mkubwa, na baada ya hili ambalo limeweza kutokea imezidi kuwadhihirishia kwa wale ambao walikuwa wanaona Paul Makonda kwamba labda hana mchango katika taifa, lakini wananchi wanalitambua hilo, japokuwa kuna baadhi ya wananchi ambao pia wamekuwa wanampinga, yani katika nafasi ambayo watu wengi sana ambao pia wamekuwa wako nje na mipango ya Paul Makonda bila shaka wameweza kumpinga na kumuona kwamba labda pengine ni kiongozi ambaye ana sifa ya udikteta, lakini la hasha, sio kweli. Yani siku zote mtu anapokuwa yuko straight, amenyooka na mambo yake, ni lazima tu utaweza kumfikiria kwamba labda pengine yuko strict au ama ana ule udikteta katika fikra yake, lakini ni tofauti na vile ambavyo amekuwa akijitahidi kufanya jitihada zake kwa uwezo imani kuweza kutengeneza maendeleo katika sehemu husika.